Unajua shule zetu sisi hata tukiwa paredi huwa tunakaa hivi kwa sababu tumeshiba.
Shule zetu sisi lazima ukae kama unaonewa.
Shule zetu sisi ni zile shule zenye majina mazuri. Elishadai, asante. Martin Luther. Kiasi unakuta kibao cha shule kinawaka taa, unaweza kusema kibao cha roji.
Lakini shule zetu sisi kwanza jina la shule wamechukua kamesali akaendani hata na umri. Darasa la pili shule inaitwa Mficha Uchi Azai. Na kibao cha shule chenye cha udongo lakini kimeegemea mti.
Shule zetu sisi huwa tunakaguliwa vitu muhimu. Daftari, tena sio daftari, ni kakaunta fulani hivi. Kompasi, vitu fulani hivi.
Shuleni kwetu wanakagua vitu kama daktari wenye upele huku.
Unajua shule zetu ukitoka tuko break, unaweza kusema tuko St. Gaspar tunacheza. Maana shule ina kila kitu. Mwenye kutaka kuogelea, kuendesha baskeli, kukimbizana.
Shuleni kwetu kwanza watoto wadogo kama wauni. Kuna kale kamchezo kale
Simbi.
ndio michezo yetu. Na shule za wenzetu
Mjomba.
na hawa ndo walimu sasa. Unasikia? Kiasi kwamba mwalimu anafika katoto darasa la pili lakini anakatamani. Kakiwa kakiume kanauliza mwalimu ile mbili au zedi. Kakiume anakapokea, wewe pita kule, nuka jasho hapo. Kawe kakike. Mwanaidi sogea. Umeiona ile? Zee, leta mkono. Mkono.
Sawa, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Ndio mnimwagie maji ya moto? Au mnataka kuninyonyoa? Wachungaji wana sound sana. Kuna mchungaji alifumwa anakunywa pombe. Mchungaji, inatakiwa unywe mirinda nyeusi, maji ya sekwa. Enyi kondoo wa Bwana nawaambia, wale mamajusi wa mashariki hawakuongozwa na milinda wala maji ya sekwa kumlaki Bwana, bali ni nyota iliyopo kwenye henken. Na kama unavyojua madhara ya pombe, kuna walevi wawili walikuwa wanabishana. Wewe nani hiyo? Ni mbala mwezi hiyo bwana inawaka hivyo. Wewe hiyo ni jua, mbala mwezi inachoma hivi. Nikaja kugundua pombe mbaya, akatokea mlevi wa tatu. Wakana ngoja tumalize utata. We, nani? We, tunabishana huyu ni mbala mwezi au ni jua? Mlevi wa tatu akaangalia. Usiwadanganye, mimi sio mwenyeji hapa. Shuko. Hata mbele wenzetu mlevi akiwa kalewa anafanya kitu cha msingi chenye upendo. Lakini bongo anaweza kawa mzima tu, lakini anafanya kitu kwa bifu au sifa. Anaweza kaenda sehemu anayouza vyakula na vinywaji. Hey, nani weta? Pige wote kuku hawa. Kasoro yule alovaa jezi ya Yanga.
Mwanika, Mwanika, sikiliza na kutahadharisha. Hali itakayokukuta hapo. Hey.
Ndo wale wale. Pige na sekwa. Kasoro yule unakuja unaupaa, unakuja baa una hela. Unajifanya mayele. Emu yenyewe ya GSM imefutika.
Sasa imefika muda wa bili 98,000, ambia safi. Sasa hapa nina 97,000 cash. Shogo inapita pita ile nguo mimi nakukeshia. Kaambia sawa, ina shida. Ila kaongea na yule Mayele ndo mmiliki. Hivi kuna kaibu unakapata pale? Au ushakutana na kale kaibu unakuta washikaji wamekaa unawapita uwasalimie, alafu kumbe mbele hamna njia. Sasa ile namna ya kurudi sasa kuwapita washikaji, unajipigia simu, unajifanya Kagera unapiga vikopo. Mtu kuna kaibu unakapata pale. Au ushakumbana na kale kaibu mafuta yamekuishia sheli. Ndio aniwekee mafuta 2000. Ambaye unapima kuanzia buku 3. Unajua amepanda. Kwa hiyo tunafanyaje? Ambia hamna namna. Kuna ile sura ya ukakamavu mtu anaiweka. Aise, mikakati ya mama sio? Lazima tuchangie pato la taifa. Sasa akishaanza kuokota kuondoka waga na kokota. Na waga wakosekana utakuuliza maswali ya kipumbavu. Wewe mwanangu vipi wese? Ambia hamna, honi haipigi. Sasa unajiuliza honi na kokota vinaingilianaje? Kuna kale kaibu unakapata. Na kama unavyojua sasa hivi mafuta yamepanda bei. Unajua kuna kitu ambacho wakipandisha nauli unajua kweli magari wanapandisha nauli unajua kweli nauli imepanda. Kuna mshikaji wangu waga anachukulia viazi sokoni na toroli ananipelekea maskani kwa shilingi 3000. Huwezi amini leo asubuhi nimempa 5000. Ambia dai change, ambia change yani mwanangu huoni mafuta? Mafuta yanakata sana. Mafuta kwenye toroli rafiki yangu. Najua mtu unazungumza kuna kaibu unakafiri. Au ushakutana na ile senari mshua wako kaja shuleni kwenye kufunga shule, ananyoosha kidole kwa wakilisha wazazi. Sasa sema mzee, waga anachanganyaga misemo kidogo tu. Tusipokuwa makini mwaka huu hili zege tutalitia mchanga. Zege na mchanga si ndio mahala pake. Au nakwambia tusipokuwa makini hili tu tutalitia nazi. Wewe kuna kaibu fulani unakapata. Au unakuta kuna mzee sikio wageni wamekuja nyumbani. Monica, wageni wamekuja takaa siku hizi 3. Tabia ya kuchungulia wageni chooni sitaki kuiona. Kucheza kwenye mifuko ya suruali ya wageni sitaki kuiona. Sawa, ile 500 juzi nilinunua nyanya lakini usirudie.
In short ni kwamba dada zetu mnaotafuta wanaume wa kuoa, mwe mnaangalia na nguo za kuvaa. Juzi nilikuwa kanisani, usicheke, kanisani. Basi sawa, itabidi nipeleke shule. Juzi nilienda kanisani. Kuna watu wapo kwa ajili ya kukomoa wenzao. Nimewaona. Juzi nilienda kanisani. Mchungaji akasema leo nimekuja kwa ajili ya kuombea wadada ambao wanataka kuolewa. Haikuwa issue, lakini issue ilikuja ni pale ambapo kaja mdada akavaa t-shirt kubwa, halafu nyuma limeandikwa beti kistaarabu. Sasa unajiuliza nikichukua namba mkeka utatiki au utachanika? Hiyo mbaya kweli kweli. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwaza na kuwazawaza. Kuwaza always unajua kabisa mtu anawaza kitu cha msingi. Na anawaza akishakula akapumzika au yuko na familia, naamini na familia ametulia kwamba da, na anawaza vitu vya maana kwamba huu mwaka kwa jinsi maisha yalivyokuwa juu, nisipopunguza pombe astoboi. Vitu vya maana, lakini kuwazawaza always ni ujinga. Kwanza si ujinga unatokaga wapi? Unakuta mtu anawaza anatembea anaongea. Unamsalimia shikamoo. Sasa ukikata kona ya kwanza, ya pili, ya tatu utakuwa umefika. Sasa shikamoo kwani ni kijiji? Alafu ukimuuliza sasa, unawaza nini? Anakwambia sasa hapa nimepita benki. Yaani nikaa nawaza kwa mfano yale mahela akapeperuka. Alafu nikaokota, na nikamata kweli. Au nikaenda Central nikarusha mawe pale. Watanifukuza kweli, watanikamata. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya hoteli za wazungu na hoteli za wabongo. Hoteli za wazungu kwanza jina lenyewe tu unaona kabisa hii ni hoteli. Hoteli inaitwa Rock City Hotel. Ukiangalia kwa Marekani au iko Amsterdam, center kabisa.
Lakini Bongo umefika zako Sabasaba, unamuuliza mtu, sasa hapa nitapata hoteli wapi ya karibu? Anakuambia hoteli ya karibu Nzuguni kwa masista. Sasa unajiuliza hiyo ni hoteli? Alafu cha ajabu, unajua hoteli za wenzetu ni simple. Yaani ukifika unaweza kugundua kabisa kwamba huyu ni bosi, huyu ni mfanyakazi. Lakini hoteli zetu wanazingua. Yaani bosi uelewi ni nani, mfanyakazi uelewi ni nani. Cha ajabu unakuta mfanyakazi kapendeza kuliko bosi. Mpaka unaanza kumshtakia. Sasa nani njoo? Yule kijana wako analeta dharau. Mimi namuita naongea na